Zuchu ameachia video ya wimbo wake wa Antena by the way siku ya jana, na alikuja akaandika hii kwenye ukurasa wake wa Instagram, akaandika: "Kidalipo, natoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa watu wote mliopokea video yetu vizuri. Kiukweli inatupa moyo sana kuona creativity yetu haijapuuzwa, tuwashukuru sana." Akamtagi Jux, "Kaka, tunaomba basi mtupe na sisi walau kanafasi hako jamani, mmekaa wiki 2, tasnia siyo yenu peke yenu, sio fair." So Jux akaja ka comment hapa akasema, "Sawa mama, nimekuelewa, umeelewa vizuri." Huyu anasema sasa itakuwaje? Huyu anasema naomba kuuliza huko kukaa trending namba 1 huwa wanalipwa au? Maana kila msanii akitoa wimbo anatamani iwe trending. Nifahamishwe hapo. Akaja mpenzi wa Jux anaitwa Pris akasema, "We have got you number one, let's go." Baadaye umeelewa vizuri. Okay, huyu anasema congratulations sister. Sasa alichokiomba ndicho ambacho kimetokea sasa hivi. Ololufemi ya Jux featuring Diamond Platnumz imeshushwa na wimbo wa Zuchu katika video ambazo zina trend kupitia mtandao wa YouTube, ambapo sasa hivi video ya Zuchu iko namba uno on trending, au sio bana? Na video ya Jux iko namba 2. Sasa amekuja kuandika hii hapa tena Zuchu akasema, "Kwanza kuna number 1 F song we did it. Jux kaka, niekeni ulinzi, asipite mtu hapo. Good people gang with the present and the future, #WCB for life." Kwa hiyo ndo hivyo amekuja kuandika hapa Zuchu na kumwambia Jux kwamba kwa sasa niwekeni ulinzi nikae hapa hapa namba 1 kwenye trending, au sio bwana? Huyu anasema kazi nzuri sana wewe, akamtagi Zuchu. Huyu anasema amekuja Baba Levo pia akasema mama zangu mpo wawili tu, wewe na Mama Samia. Jux akaja akasema hongera mama, umetisha. Divoice anasema utamwazima wifi yako hilo gauni. Okay, so ndo hivyo Zuchu yuko namba 1 on trending na amewapiga chini bwana Diamond Platnumz pamoja na Jux, na alikuja kuandika hapa. Of course kwa wale ambao wameiona video unaweza ukatuambia hapo kwenye comment. Ni moja kati ya video ambayo imefanywa na Folex. Of course ni video ambayo director amejitahidi sana kucheza na vitu vingi, ukiangalia zile effects na vitu kama hivyo. Kwa wale ambao wameangalia video, kuna effect fulani wanaonekana kama mazombi, umeelewa vizuri. So ni moja kati ya video ambayo imetumia ubunifu mkubwa, lakini pia na akili kubwa sana kwa video editor, lakini pia director kwa vile ambavyo ameiongoza, au sio bwana? Kwa hiyo ndo hivyo Zuchu kawapiga chini sasa hivi Jux na Diamond, lakini uzuri ni kwamba aliomba ruhusa kutoka kwa Jux, au sio bwana? Okay. We mtazamo wako ni upi? Video umeionaje? Tuambie hapo kwenye comment. Hapa ni VOT Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kuna huyu jamaa ambaye aliuliza kwenye comment, yeye anauliza kwamba hawa wasanii wakiingia namba 1 ni trending waga wanalipwa? Maana kila msanii akitoa wimbo anatamani iwe trending. So ngoja nisome comment walizomjibu watu. Huyu anasema oh, okay. Ngoja nitafute comment. Amekuja okay, Zuchu mwenyewe akaja kuijibu hii comment na kusema no, ina maana ndo wimbo unaotafutwa na kutazamwa zaidi kwa kipindi hicho, au sio bana? Kwa amekuja kujibu hapa Zuchu mwenyewe amemjibu jamaa ambaye alitaka kufahamu kwa nini wasanii wengi wanatamani sana kufika namba 1 ni trending. Ndo hivyo, yeye amezungumza kwamba ni wimbo ambao unakuwa unatafutwa zaidi kwa kipindi hicho. Kwa hiyo it is what it is. Hapa ni VOT Media, comment yako ni nini? Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.